Ambayo imeelekezwa na kusisitizwa na kiongozi wetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Tupunguze msongamano katika majiji. Moja ya eneo ambalo limepewa kipaumbele sana kupunguza msongamano ni jiji la Dar es Salaam. Na katika kufanya hivyo, jiji la Dar es Salaam tumekuwa na programu hii ya magari ya kwenda kasi, magari ya mwendo kasi BRT. Na tayari BRT ya kutoka airport kwenda Gongo la Mboto na airport kwenda katikati ya mji inaendelea kujengwa na iko katika ukamilifu wake wa zaidi ya 70%. Leo inaanza kutuokoa kwa maana ya kwamba inakwenda kuwa ni barabara itakayotumika wakati wa ugeni huu ili kupisha watumiaji wengine wa barabara watumie zile za pembeni. Kwa hiyo hawatabughudhiwa. Wananchi wanaotumia barabara za pembeni wataendelea na maisha yao kama kawaida, na hii barabara ya mwendokasi ndio itakayokuwa barabara itakayochukua misafara mbalimbali ya viongozi. Na moja ya maelekezo ilikuwa ni kuhakikisha Dar es Salaam na majiji mengine tunayoondoa kwenye giza. Ukipita hivi sasa utaweza kuona barabara kubwa kama hii hapa inavyopendeza. Tunawapongeza sana watendaji wetu wote wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS, lakini naomba nitumie fursa hii pia vile vile niwapongeze na viongozi wa mkoa wakiongozwa na mkuu wa mkoa Comrade Chalamila na timu zake, wote wamesimamia barabara ni safi na sasa hivi taa zinawaka zote, na maelekezo yetu tuziondoe kabisa. Tulitoa maelekezo tuondoe barabarani taa zote zinazotumia umeme wa TANESCO. Tunataka umeme wa TANESCO ukatumika katika majumba, ukatumika katika viwanda kwa ajili ya uzalishaji. Barabarani humu msisitizo wangu na timu zangu wizarani ni kutumia taa za sola.
Huu mkoa wa Dar es Salaam ni jiji la kibiashara, na kwa sasa tunajiandaa kuzindua mpango maalumu wa kuendeleza biashara kwa saa 24. Na moja ya mambo ambayo ni muhimu sana yakafanyika, moja ni uwekaji wa taa pamoja na mifumo ya kamera kwenye baadhi ya maeneo ili kurahisisha biashara. Na mkutano huu umekuwa ni fursa kubwa kwetu kwa sababu tayari zoezi la taa limeambatana. Ukiangalia barabara hii kutoka airport mpaka kule mjini tayari tumekwisha anza kuweka taa, na ambazo ndizo hizo hizo zitakazoendelea kutumika wakati tunajiandaa kufungua masoko yetu kwa masaa 24. Lakini wakati huo hatuwezi kufanya biashara saa 24 kama hatujui mpango wa usafi ndani ya jiji letu. Tumefanya jaribio, tumefanya lihaso kwa kuangalia kwa sababu ya ugeni huu, tumefanya usafi katika njia nyingi za mkoa wa Dar es Salaam na tumegundua kwamba kumbe inawezekana wote tukiwa committed kuhakikisha kwamba mji wetu unaondokana na magonjwa ya magonjwa ya kulipuka kama vile kipindupindu na maradhi mengineyo yatokanayo na uchafu. Na kwa mantikio niendelee tu kuwaasa Watanzania na hasa wa Dar es Salaam kwamba tuna wajibu wa kuulinda na kuusafisha na kuufanya safi zaidi mji wetu ili uendelee kuwa kivutio kikubwa kwa mgeni yoyote anayekuja katika mji wetu.